Nashindwa kumwambia mke wangu, lakini simsogelei, ananuka sana mdomo. Mwanamke mrembo, kwa nini unatoa harufu mdomoni? Kwa nini? Safisha kinywa, kwa sababu mwanaume ana kinyaa kitu kidogo tu, moyo wake ukishakufa haurudi. Sisemi mdomo kwapa, jasho. Kabati la mkeo ukilifungua unafunga mara moja harufu zokuwepo ndani. Kuna baadhi ya wanawake itakiwa wawe wasafi zaidi kuliko hata wanaume, lakini mdada mzuri wewe unakwenda kujisaidia haja ndogo, unarudi hunawi, unakwenda unakaa tena unarudi hunawi mara tatu, hiyo nguo inasikikaje? Yani ni mkeo huyu anapita mbele ya mahshar, mbele ya wageni wako, watu wafanya kwa chini chini pua, anatoa harufu, ndo mkeo huyu. Utampenda vipi mtu kama huyu? Kajiweka mzembe mzembe, kuoga hataki, mchafu yeye, utampendaje? Raha iko wapi hapa? Raha ya mwanamke tanadhafat, awe nadhifa. Amir al-Mu'minin Omar alimwambia yule bwana mmoja, nenda kamvumilie mkeo, kwa sababu wanawake wetu tutbahuna taam, wanatupikia chakula kitamu, taghlisna almalabis, wanatufulia kweli kweli nguo na wanazipiga pasi, tunadhifna albuyut, wanatusafishia majumba kweli kweli, wanaosha vyombo. Walikuwa wasafi wakeze Mtume Muhammad. Ndio maana hata hii miski ya sehemu hizo walikiitumia sana wakeze Muhammadur Rasulullah. Sehemu zao hizo zikiwa vibaya tu kidogo zinaharibika, zinatoa kero ya hali ya juu. Kwa hiyo kila mwanamke itakiwa afuatilie vitu kama hivi.